Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikifika Ramadhani alikuwa anasemaje? Shaharu nini? Shaharu qiyami wat-ta'ami, ni mwezi wa kusimama na kufanyaje? Na kulisha. Kwa nini aseme vitu hivi viwili wakati kuna dua, kuna kila kitu, kuna kila kitu? Hapa kuna siri kubwa. Sehemu zingine shahru siyami wat-ta'ami, mwezi wa funga na nini? Na kulisha. Pana siri kubwa, radhi za Mwenyezi Mungu ziko hapa. Angalieni Allah katika surati Dahr aliposema wayut'imuna ta'aman ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Angalia, Allah ndiye anayezungumza maneno hawa. Baada ya kuwa wanatoa hawakuzungumza watoaji, kawazungumzia Allah. Si umeelewa? Wayutimuna, anasema na wanalisha chakula. Kuwalisha gani? Miskina, mayatima na wale wafungwa au wale asira, wale mateka, wanawalisha. Kisha wanasema katika nyoyo zao kwa ikhlasi zao, ni ikhlasi Mwenyezi Mungu aliyochungulia katika nyoyo, innama nut'imukum liwajhi llah, sisi tunakulisheni. Kama vile wakati wanapokupa, wanapotoa ile chakula, yani anahisi mtu kwa raha, anamuitoa kwa raha, sio kwa chuki, sio amechukia, ametenzwa nguvu. Mwenyezi Mungu akahesabu kama vile wakati wa utoaji ule wanasema hakika sisi tunakulisheni tukitaka radhi za Mwenyezi Mungu, hatutaki kwenu shukurani wala asante wala chochote. Si umeelewa? Leo unakutana na mtu anakupa shilingi 10,000 alafu ukasahau kumwambia jazakallah khair barakallahu fik, hutopata tena. Kweli mimi nakwambieni, yani mimi sikuchekesheni, hutopata tena. Mtu gani bwana yule? Unampa hata kushukuru hata asante hamna. Wewe unataka asante kwa huyu? Wewe umetoka kwa huyu, huyu hili ni daraja lako la kuvuka. Bali kuna mtu mmoja hasa alimwambia mtu mmoja, kampa 10,000 hiyo hiyo. Akamwambia, wala katika vitu mimi sio, alijisahau, alijua ni jamaa yake nani. Katika vitu mimi sio vipe, mimi nampa mtu hata ile asante hamna. Basi yule bwana alinama, akamwambia jazakallah, hamna neno. Nisahau na nini, basi hakuna shida. Yule bwana hakumrudishia, akaondoka. Wallahi nakwambia. Ili uone ndugu zangu, ikhlasi ni tofauti. Ulishaji wa namna hiyo haufai, bora uache. Kwa sababu hauna maana yoyote. Ulishaji ni wewe, ikiwezekana kwa siri, na kama kuna watu unataka kuwahamasisha, toa kwa dhahiri. Una watu wanakuzunguka ni wazito wa utoaji, toa kwa dhahiri waone. Fulani bwana njoo leo kuna mzigo wako huu hapa mbele yao, sio unamdhalilisha yule, hapana. Unawaonyesha hawa kwamba mnacho, mnaacha, hii ni kheri. Ukiona hakuna ni wewe mwenyewe, basi unaweza kufanya kwa siku njia unazoweza. Lakini neno kulisha, yani Mtume anajenga jamii ambayo ina vifua. Unajua utakapokuwa wewe ni mtoaji, unaondoa ubakhili. Na ukiwa wewe mtu si bakhili, Uislamu ndio utanufaika na wewe, kwa sababu Uislamu unatakiwa unufaike na wewe, sio wewe unufaike na Uislamu. Wewe unatakiwa Uislamu ukuvune. Wewe malipo yako ni kwa nani? Wewe ni mkopo tu, unamkopesha Allah tu kila siku, unampa Allah tu. Au unaonaje? Wewe vya kwako utavikuta mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kwa maana mtu anakuambia bwana mimi ni mfadhili bwana wa dini ya Kiislamu. Wewe unafadhili dini ya Kiislamu wewe? Ni kukosa kujua maana. Kukosa kujua. Ndio maana yule kajiweka yeye ni mfadhili. Haku mfadhili kweli? Hii mali umeazimwa tunakuaje wewe mfadhili wa dini ya Allah? Hapana. Wewe dini na kuhitaji. Ule ni wajibu wako. Naam. Kwa hiyo Mtume anajenga masahaba, anawaambia ya ayuha nas afshu salam. Toeneni, peaneni salam, wa at'imu ta'ama, nalishaneni, peaneni vyakula, wasilul arhama, na ungeni udugu au uzawa.